Habari za usiku, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Klabu ya Young Africans imeingia makubaliano na kampuni ya M1 Coffee Limited wenye lengo la kusaka vijana 10 wenye kipaji cha kusakata kabumbu kwenye vipaji hivyo ambao vitapatikana kupitia mashindano maalumu ya timu za vijana wenye umri chini ya miaka 18 yatakayofanyika katika viwanja vya TFF vilivyopo eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kampuni hiyo itawagharamia malipo ya mwaka mzima ya kujiunga na programu ya Yanga Soccer School ili vijana hao watakaopatikana waweze kuendeleza na kukuza vipaji vyao.
Hizi academies na vituo mbalimbali ambao vijana wanakwenda kucheza mpira, tuwatengenezee tournament hawa, tuwatengenezee mashindano hawa, waje washindane, alafu tupate bingwa, tupate mshindi wa pili, tupate mshindi wa tatu, kwa ajili ya kutambua pia na kuvithaminisha hivi vituo na hizi academy. Lakini M1 Coffee Limited wao watakuja kuchagua wachezaji 10 katika project hiyo, na hao wachezaji 10 M1 Coffee Limited watawagharamia kila kitu.
Zile academy na vituo vyote ambavyo wanaamini wanakuza vipaji vya vijana hawa walioko mtaani waweze kuwasajili na waweze hawa vijana waweze kutokea siku ya Jumamosi ichezwe hiyo tournament, waweze kupatikana vijana clean 10. Sisi kama M1 tutaenda kuwalipia na kugharamia gharama zote kwa muda wa mwaka mzima watakaokuwa Yanga Soccer School. Na tunaamini kwenye hawa vijana 10 baadaye watakuwa zaidi na tunaweza tukapata mastaa mbalimbali. Lakini kwa nini tumeamua kujishirikisha na Yanga Soccer School? Ni project ambayo ina sustainability kubwa kwenye mwendelezo mkubwa wa mpira wa miguu hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Sisi kama idara ya masoko tutahakikisha jukumu letu namba moja, mshirika wetu huyu kwenye project yetu ya Soccer School ya kuinua vijana, tutahakikisha kwamba thamani yake ya kuwekeza Young Africans inapanda kwenye eneo lake la kibiashara, na hii itaendelea kuwa ni kivutio kwa washirika wengine ambao watataka kuja kushirikiana pamoja nasi. Na kupitia idara ya masoko tutahakikisha pia Imwani Limited ambao ni wazalishaji na waandaaji, yani wanailima kahawa, wanaizalisha, wanaiproduce, wanaifanyia mpaka production na inakuja kutumika. Sasa wanachama wa Young Africans na wapenzi wetu wote tutahakikisha kuwa wanaanza kutumia bidhaa hizi ili kufanya ongezeko la thamani la Imwani kuja kuwekeza ndani ya klabu yetu.
Wakati hayo yakiendelea, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ametoa ufafanuzi juu ya kauli aliyoitoa kuhusu kurejea kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said katika usajili wa klabu hiyo.
Nilichosimamia mimi na nilichokiomba mimi, Engineer Hersi Ali Said na viongozi wenzake warudi kutuletea watu. Basi watu, yani watu washuke. Basi ni hicho tu. Na sijafuta kauli yangu na naendelea kumuomba rais wa klabu yangu, rudi mzigoni, lete watu. Hata players tuliosajili ni wachezaji wazuri kweli kweli. Changamoto ni moja tu hapo, environment. Unajua engineer akienda kusajili mchezaji, mtu akakutana naye physical, ana detail nyingi za environment yetu ambayo inaweza kumsaidia huyu mchezaji aweze kushiriki. Yaani ana detail nyingi kwamba huyu anaweza kuwa na mafanikio makubwa, anaweza kuwa mzuri akiwa anacheza ligi fulani na akaweza kuwa mzuri kucheza ligi ya Tanzania, kwa sababu anajua environment nyingi za Tanzania. Na hiyo ndio direction ambayo mimi niliiomba kwa engineer. Ukienda straight mtu kamfata, maana yake unajua vitu gani vya kuconsider. Kwa hiyo watu waelewe hapo, kupendekeza mtu na kupendekeza nafasi ni elimu ndogo kwenye football. Sasa watu kwa sababu huwa wasikilizi kuelewa, wanasikiliza kubishana, ndio maana wameanzisha kubishana. Lakini nilichokilenga ni technical bench waendelee kupendekeza position, viongozi walete watu.
Sio technical bench, walete watu.
Katika hatua nyingine, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amezungumzia juu ya hali ya wachezaji ambao walikuwa wanakabiliwa na majeraha.
Kwanza leo mchezaji Prince Dube, mchezaji Shadrack Boka, mchezaji Edmund John, mchezaji okay, hawa watatu wanaanza leo gym session. Washatoka kwenye chumba cha daktari, wanakwenda kuanza gym session kwa ajili ya kuangalia majeraha aliyopata na fitness kuisogeza kabla timu haijaanza mazoezi ya pamoja. Mchezaji Ibrahim Bacca na yeye ataanza gym siku za hivi karibuni, bado yeye yupo chumba cha daktari na Depu pia yupo chumba cha daktari. Lakini hawa watatu wanaweza kutangulia kupona mapema. Unajua issue ya majeraha labda watu hawana labda uelewa mkubwa. Kwanza, hakuna mchezaji anapenda kuingia uwanjani akapate majeruhi. Hakuna huyo mchezaji. Lakini namba mbili, hata taasisi hizi tunafanya kila linalowezekana mchezaji asipate majeruhi uwanjani. Sasa jeraha sometimes anaweza kutengeneza mchezaji kwa kugongana mwenzie kiwanjani, kutengeneza mchezaji, mazingira yako mengi kupata injury. Kwa hiyo hatuombei itokee, na kama club tunafanya jitihada kubwa kwenye matibabu yao yaweze kuwa matibabu ya haraka, waweze kurudi kiwanjani.
Naye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Rashid Shangazi amesema wanaamini kuwa kikosi cha mnyama Simba kitatoa ubingwa wa ligi kuu NBC msimu huo mwaka 2025-26 kutokana na ubora wa kikosi walichonacho. Aidha, Shangazi amewataka pia mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuongeza mshikamano na umoja kwa pamoja ili waweze kuyafikia malengo ya klabu hiyo kwa msimu huu.
Tunashukuru kwamba timu yetu sasa inacheza kwenye kiwango kizuri ambacho kila mwanasimba anafurahia, na hii ni inatupa sasa tuwe na ujasiri wa kuitetea ile dhana nzima ya nguvu moja. Tumeona kwamba maingizo yaliyoingia katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo yote yamekuja kuongeza thamani kwenye timu na yameleta ushindani kiasi kwamba sasa timu yetu wachezaji wanashindana kwa namba, lakini pia inampa mwalimu chaguo bora zaidi la kusema aanze na nani, na hata wale wanaoingia baadaye wanakuja pia kuongeza mchango katika timu. Kwa hiyo hii inatupa sasa nguvu ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba mwaka huu tunachukua ubingwa. Na ndio tumemaliza duru la kwanza, hatua ya kwanza, tunaenda kwenye hatua ya pili, lakini utaona kwamba mpishano wa point sio alama nyingi, ni alama ambazo zinaweza zikatoka kwenye ushindani.
Kuelekea Mzizima Dabi Aprili 5 mwaka huu ambapo Simba Sports Club itawalika matajiri wa jiji Azam FC katika ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa klabu hiyo yenye maskani yake Kariakoo, Dar es Salaam wametamba kwamba wataondoka na alama tatu katika mchezo huo.
Uwezekano upo mkubwa kwa sasa hivi kikosi chetu kilivyo, najiamini kwani kwa timu jinsi ilivyo inapofahamu performance kubwa iliyokuwepo, uhakika upo wa kuchukua pointi tatu. Yaani Azam huwa anatusumbuaga sana, sio mara moja wala mara mbili, nadhani hata wewe unaelewa. Lakini kwa safari hii naamini kwamba pointi tatu ni lazima Simba ya labda kwa lingine, lakini uwezekano mkubwa upo sasa hivi.
Aina ya kikosi changu kadiri muda unavyozidi kwenda mabadiliko ambayo yanayotokea, umeona, kwa sababu wakati timu inaanza wachezaji wengi walikuwa hawajazoeana, umeona, kwa hiyo walikuwa wanacheza kila mtu na kipaji na formation yake, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda ndo wachezaji wakazoeana, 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 hatimaye timu muunganiko wake umekuwa ni mzuri, umeona, ni muunganiko wa kutisha, na nina uhakika, umeona, Simba katika gemu hii Azam hatochomoka.
Maongezo mapya kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo, Simba amefanya vizuri sana. Tunawashukuru viongozi wetu na tunawapongeza viongozi wetu. Sasa hivi Simba imeimarika. Yeyote ule anaweza kufunga. Anaweza kufunga Rushine, anaweza kufunga hata Kibabage, anaweza kufunga. Yeyote ule. Sasa hivi Simba tuko vizuri. Tushajipata.
Kwa upande wake, afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe amekiri kwamba kikosi chao cha matajiri wa jiji Azam FC kitauanza mwezi Aprili kwa michezo migumu, lakini wamejipanga kuhakikisha kwamba wanavuna alama katika mchezo wao wa kiporo na baadaye dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dabi ya Mzizima.
Nafikiri sisi ni timu ambayo inaanza mwezi wa 4 kwa kishindo kidogo, kwa sababu tuna mechi kubwa mbili ngumu. Mchezo wa kwanza tarehe 1 dhidi ya Singida, lakini mchezo wa pili dhidi ya Simba Sports Club tarehe 5. Timu yetu imerejea rasmi mazoezini tarehe 25, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na tumekuwa na session mbili mbili kwa sababu wachezaji walikuwa na takriban siku 4 za mapumziko. Kwa hiyo siku za mapumziko ni siku ambazo wapo tu nyumbani, familia na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wakirejea kufanyike kazi kidogo kabla ya kufika tarehe 1, na tunaamini kwamba tuna muda mrefu wa kujiandaa, lakini pia wachezaji wetu watakuwa wamepata room ya kutosha ya kupumzika kucheza dhidi ya Singida. Mara zote ambayo tunatembea uwanja wa Singida wa nyumbani, mechi huwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa msimu huu pia hatutegemei kitu kingine tofauti na hicho, lakini na sisi tunaendelea kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye ubora wetu, kwa sababu hatujapoteza mchezo mpaka sasa hivi na hatutamani kuiona timu yetu ikiwa inapoteza mchezo. Kwa hiyo we are coming for Singida. Tarehe 5 ni siku nyingine ambayo ina mechi ngumu zaidi, Mzizima Dabi ambayo tunacheza dhidi ya Simba Sports Club. Tumewafunga mara mbili msimu huu kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu, lakini pia kama haitoshi tulienda tukakutana nao pia kule Zanzibar kwenye michuano ile ambayo ilifanyika kule Unguja, na kwenyewe pia tukawapasua. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba hii mechi ni rahisi kwetu, lakini kama kawaida tutaingia uwanjani tukiwa tunawaheshimu, tutawachukulia kama ni wakubwa, tutakwenda front kuhakikisha kwamba tuna deliver mchezo bora kama ambavyo tuna deliver mara zote tukikutana nao. Haitupi ubora kujionyesha kwamba sisi ni wakubwa mbele yao kwa sababu ya kushinda mechi mbili ambazo tumekabiliana nao so far kwa msimu huu. Badala yake inatubadilishia hiyo kuwa motisha kuona kwamba tunajiandaa vizuri ili kufanya vizuri.
Tukisalia hapo, baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo ya Azam FC wamepongeza kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu yao katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu, huku wakiwa na imani ya kuvuna alama tatu katika mchezo wa dabi ya Mzizima dhidi ya Mnyama.
Timu yetu sio mbaya, maana tangia ligi ianze tujapoteza zaidi ya kusuruhu, na mpaka sasa hivi tunaelekea vizuri na tuna matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa. Mazoezi yetu ni mazuri mpaka sasa hivi, tumejipanga kama shabiki na mashabiki wenzangu. Tunahakikisha tarehe 1 tutakuwepo Singida kuisupport chama letu kuchukua pointi 3. Baada ya hapo sasa tunarudi mjini hapa kuchukua pointi 3 zingine za nyumbani.
Performance ni nzuri sana. Unajua wengi hawaelewi. Kutoa suruhu sijui nane hizo na nini, ile ni kawaida. Muhimu hatujafungwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, na mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye hizi timu tatu, yeyote anaweza akachukua ubingwa. Na sisi, mimi nataka niwaambie sisi, kwa sababu sisi ni timu kubwa. Unajua kuna timu kongwe na timu kubwa. Sisi ni timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nawahakikishia mashabiki wenzangu tunakwenda kuchukua ubingwa. Nyie msiogope kwa sababu si ya sare na nini, ligi bado. Sasa hivi tunaenda tarehe 1 ndio tunaenda kuanza mzunguko wa pili. Kwa hiyo bado sana tunaenda kuchukua ubingwa na mashabiki tutafurahi pamoja, tukutane tarehe 1. Mimi nitakuwa Gairo pale. Tukutane tarehe 1, twende Singida tukachukue pointi 3 kwa wadogo zetu wale, alafu tuje hapa Dar es Salaam tuje tuchukue pointi zetu 3, jumla 6.
Ni mazuri kwa performance yetu na kocha mkubwa tuliye naye, naamini ni mechi ya kawaida kwetu kwa Singida, tutawafunga. Simba kidogo mechi itakuwa ngumu, naamini tutapambana, tutapata pointi 3, tutasonga mbele kupambania ubingwa wetu.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Uongozi wa Wanakino Boys ama KMC FC umeahidi kurejea kwa kishindo mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC Tanzania bara ili kujinasua katika nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu NBC wanaoshikilia mpaka sasa wakiwa wamevuna alama 8 pekee katika michezo takriban 16 ambayo wameshacheza mpaka sasa.
Rejea kambini muda mrefu sasa, takriban wiki moja tangia wamerejea. Wachezaji wameanza mazoezi. Tulianza na mazoezi ya physical kwa ajili ya kuongezea strength wachezaji, lakini baadaye wakaja kufanya mazoezi ya kawaida kwenye uwanja. Sasa hivi tumeingia kwenye phase ya tactical na technical, na hivi ninavyosema Timu inaendelea vizuri, kwa hiyo tunasubiria kuona namna gani ambavyo tunakwenda kuwakabili Mbeya City, na huenda tukaanza safari ya kuelekea mkoani Manyara siku zijazo, siku 3 au 4 zijazo tunaelekea huko kwa ajili ya kwenda kuzoea hali ya hewa ya pale Babati, hali ya hewa ya Manyara kiujumla, lakini pia kuadapt uwanja ambao tunakwenda kuchezea mechi, kuadapt mazingira yote ambayo yako Manyara, na nadhani tutapambana kwenda kushinda huo mchezo kwa sababu tunaamini Mbeya City ni moja ya timu ambazo tunafanana nao vitu vingi kutokana kulinganisha mazingira ambayo wako nayo, umiliki wa klabu. Kwa kuna vitu ambavyo tunafanana navyo, tunaamini tunapokwenda tutakwenda kupush kwa ajili ya kupata matokeo.
Wakati hayo yakiendelea, uongozi wa klabu ya Singida Black Stars umetoa tathmini ya kikosi hicho kwa mechi za mzunguko wa kwanza, huku ukipanga kukiimarisha zaidi kikosi chao katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Tupo kwenye mapumziko, tunapisha ratiba ya FIFA Series. FIFA Series ni mechi za kimataifa ambazo zinachezwa na timu zetu za taifa za kirafiki. Na sisi Singida Black Stars pia wapo wachezaji wetu wameitwa kwenye timu zao za taifa, wana majukumu yao huko wanaendelea nao. Kimsingi kipindi hiki cha mapumziko, tathmini ya jumla kwa mechi 15 za kwanza za ligi kuu ambazo ni mzunguko wa kwanza wa ligi, tumefanya, naweza nikasema tumefanya vizuri kitakwimu kwa sababu tumecheza mechi 15, tumeshinda mechi 7 na tumetoa sare mechi 4, tumepoteza mechi 4. Kwa hiyo kwa ujumla ni takwimu ambazo si mbaya sana ukiangalia na ushindani ambao uko ligi kuu sasa hivi, timu nyingi zinadondosha alama. Kwa hiyo na sisi tumeshafanya maboresho katika maeneo ambayo tunaamini yalikuwa na challenge, na mzunguko wa pili tunakuja kivingine. Kwa mujibu wa ripoti ambayo kocha ameiwasilisha tayari ya mzunguko wa kwanza, tathmini yake inaonyesha ni wapi ambapo tulikuwa tumefanya makosa mengi, na nadhani watu wameanza kuona hata katika hizi mechi mbili za mwisho kabla ya mapumziko timu imefanya mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji na tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tupo katika mstari mzuri, naweza nikasema hivyo.
Tuelekee nyanda za juu kusini sasa. Meya wa jiji la Mbeya Don Mohamed Issa amesema uongozi wa jiji hilo kwa kushirikiana na uongozi wa klabu ya Mbeya City umewatoa hofu mashabiki wake na kusisitiza kwamba mikakati walioiweka sasa itawasaidia kusalia katika ligi kuu NBC Tanzania Bara msimu ujao. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Mbeya City, timu yenye mashabiki kila kona, hasa katika mikoa ya nyanda za juu kusini, imekuwa na mwenendo usioridhisha wa matokeo uwanjani. Hadi sasa timu hiyo imejikusanyia alama 13 pekee baada ya kucheza michezo 16, ikishika nafasi ya 14, hali inayoashiria huenda ikarejea kushuka daraja kama ilivyokuwa msimu wa 2024-25. Mbele ya kipaza sauti cha Azam Sports, meya wa jiji la Mbeya Doro Mohamed Issa anasema licha ya kusuasua kupata matokeo chanya, bado wanaamini watafanya vizuri kwenye michezo iliyosalia.
Tumechukua hatua nyingi stahiki za kuona kwamba timu yetu itafanya vizuri baada ya ligi kurejea, kwa sababu kuna mambo ambayo tulikuwa tumeyaona na upungufu na kuna changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza nyingi, lakini tumekaa kama management tumejipanga tayari, na sasa hivi tunakwenda kutibu yale maradhi ambayo tulikuwa tunayaona huko nyuma ambayo ilikuwa inasababisha timu yetu isifanye vizuri. Tunaamini kwamba sasa tunapoingia katika ligi itakapoanza tunakwenda kufanya vizuri, na niwahakikishie wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla, timu yenu mpendwa kabisa Mbeya City hatutegemei kushuka daraja, bado tuna nafasi ya kuweza kubaki katika ligi kuu na tutaendelea kubaki, na tumechukua hatua nyingi za tahadhari na tumechukua changamoto nyingi tumeshazimaliza. Kwa hiyo muwe na amani kabisa 100% kwamba timu yenu inaendelea kwenda kufanya vizuri baada ya ligi kurejea.
Kisha akawaomba wapenzi na mashabiki wa soka kutoikatia tamaa timu hiyo.
Mashabiki wa Mbeya City, wa Mbeya mjini na Tanzania kwa ujumla, swala la kukata tamaa hata Mungu halipendi. Hata Mungu katika vitabu vyake vitakatifu anasema kila siku, usikate tamaa, pambana na maisha. Sisi tunaendelea kupambana, tunahakikisha kwamba timu yetu itabakia ligi kuu, kwa sababu tunaamini kwamba kukata tamaa peke yake ni kushindwa, lakini sisi hatujakata tamaa. Tunaamini kwamba timu inakwenda kufanya vizuri na tunahakikisha kabisa kwamba washabiki wetu wataendelea kufurahi, wataendelea kuenjoy na timu yao Mbeya City inaendelea kuja kufanya mambo mazuri na wataenjoy zaidi na zaidi.
Ofisa habari Gwamaka Mwankota anasema huu sio wakati sahihi wa mashabiki kulalamika na kuikatia tamaa timu yao.
Kama unavyojua kwamba ligi imekuwa ngumu, na ligi inapokuwa ngumu ni tafsiri kwamba kila timu imewekeza ipasavyo kwenye timu yake, kwenye usajili na masuala mengi katika timu yake. Kwa hiyo all in all nisema kwamba ligi ngumu, ligi ina ushindani wa kutosha, na ndio maana pia ina hadhi ya kuwa kwenye top 5 ya ligi kubwa barani Afrika.
Mbeya City inatumia kipindi hiki kujitafakari, ikiwa na kumbukumbu ya kupokea kipigo cha mbwa mwitu Baada ya kuchabangwa magoli 4-1 dhidi ya Walima Alizeti Singida Black Stars kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tugeukie kanda ya Ziwa sasa, ambapo kikosi cha Pamba Jiji FC kimerejea katika uwanja wake wa mazoezi chini ya kocha msaidizi Tembi Felix kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu NBC Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa. Innocent Lois kutoka Mwanza amehudhuria mazoezi hayo na kututumia taarifa ifuatayo.
Hii ni siku chache tu baada ya mchezo dhidi ya Simba pale CCM Kirumba.
Walitoa mapumziko ya siku 4 na ambazo zimeisha jana.
Kikosi kimerejea tena zoezini.
Tunajaribu kupima ule uwezo wa fitness ya wachezaji kutoka kipindi kile ambacho tumewaachia, wamerudi kwenye ule ubora ama wameshuka.
Kocha msaidizi Temi Felix ndiye aliyeshika usukani kwa sasa.
Kwa hiyo tunachofanya tunarudi kiwanjani kurekebisha yale matatizo ambayo yalitupa wakati mgumu tusipate pengine ushindi, tutakiwa kupata ushindi ili tunapokwenda mechi inayofuata tuwe na uhakika kwamba yale makosa ambayo yalitusumbua tumeyafanyia kazi na sasa angalau tumeyapunguza.
Anasema si rahisi kutoka salama Ujiji, lakini si kizembe.
Ukiangalia hata wachezaji wenyewe hamasa iko juu, ukiangalia viongozi wenyewe wako juu.
Sio mchezo mwepesi, mchezo mgumu, wako nyumbani kwao, lakini kwa ubora wa kikosi chetu tunaamini tutakwenda kupambana kuhakikisha alama tatu zinapatikana.
Moses William
Nasema na nitaendelea kusema, wao kazi yao waendelee Hii ni Pamba Jiji, haina sababu hata moja ya kumwogopa ama ya kuihofia timu yoyote.
wanamwita Kilomolomo, semaji Pamba Jiji.
Zaidi tunaziheshimu timu zote ambazo tunashiriki nazo kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Si kocha wala semaji, wote wanaamini nguvu ya dakika 90 uwanjani ni nguvu ya mashabiki.
Si mchezo rahisi, unaona ligi ilivyo ngumu, hivyo ligi ilivyo tight na tunakwenda away. Kwa hiyo tuwaombe sana wasikate tamaa, tuko pamoja nao, waendelee kutusaidia tuone kwamba kile ambacho tumekipanga tunaweza kufikiwa.
Haya ya ndani hapa yanafanywa na Francis Baraza pamoja na uongozi kuhakikisha inatengenezwa timu nzuri na ya ushindani ndani ya kiwanja. Wao kazi yao waendelee kuisupport timu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Katika hatua nyingine, uongozi wa Pamba Jiji umefurahia kuitwa kwa wachezaji Yona Amos na Kelvin Nashon kwenye kikosi cha timu ya taifa kilichosafiri kwenda Rwanda kushiriki mashindano maalumu ya FIFA Series yatakayoanza kesho Aprili 26 mwaka huu. Wakizungumza na Azam Sports, kocha msaidizi wa klabu hiyo Temi Felix na msemaji Moses William, kuitwa kwa wachezaji hao kutaongeza morali kwa wachezaji wengine kupambania nafasi za kuitwa timu ya taifa.
Wachezaji wetu wawili Yona Amos pamoja na Kevin Nashon wamejumuishwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na ni wachezaji ambao kimsingi wamekuwa na mpaka saizi wana msimu bora. Yona ni mwendelezo, Kevin amekuja msimu huu. Yona ni mwendelezo kwa sababu msimu uliopita ndiye goalkeeper ambaye alikuwa na saves nyingi. Kuitwa kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa sisi inatupa faraja kwamba tuna wachezaji wazuri wanaojitambua na wanaojua malengo ya taasisi na malengo yao binafsi, kwa sababu kuitwa kwenye timu ya taifa ukiachilia mbali sifa kwenye club, lakini ni malengo binafsi ya wachezaji. Kwa hiyo tunawapongeza Yona pamoja na Kevin Nashon kwa kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini kwetu ni wake up call kwamba tuna wachezaji wazuri.
Naam, nizungumze na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na hichi ambacho tumekigusia hapa. Karibu Philip.
Kaka vipi?
Mambo yanaenda au sio?
Safi, mambo yanaendaje? Mm.
Yes, tumegusia hapa timu mbili za ligi kuu NBC ambazo sasa kwenye mapumziko ya FIFA inaonekana kila mmoja bado ana mipango yake. Mfano mzuri Mbeya City ambao wao wanajipanga kuelekea mwishoni mwa msimu wa mango ya pili ya msimu wa ligi kuu NBC kwenye mechi 15.
Yeah.
Vivyo pia kwa Pamba Jiji ambao tayari wanaonekana wako mzigoni.
Yeah.
So far kwa wote wawili tukiwatazama kwenye msimamo na namna ambavyo kila mmoja ameendelea kuperform kwenye mwendelezo wake wa ligi kuu NBC, nini unakiona kwenye ngo ya pili ama tunasema sehemu ya pili kwenye zile mechi 15 kati ya 30 ambazo zitakuwa zimebakia kumaliza msimu?
Nafikiri presha kubwa zaidi ipo kwa Mbeya City. Ukiwatazama nafasi ambao wapo kwenye msimamo hairidhishi. Kile ambacho walikuwa wanakitarajia na walikuwa wanakisema mwanzo wa msimu sio hicho ambacho wanavuna sasa hivi. Wanapoteza michezo mingi sana nyumbani, wanapoteza michezo mingi sana ugenini. Yaani timu yao bado haijulikani na inahitaji nini na inachezaje ikiwa ugenini au ikiwa nyumbani. Idadi ya pointi ambazo wamekusanya mpaka sasa hivi ni timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko idadi ya magoli ambao wamefunga. Kwa Pamba pressure sio kubwa sana sababu Pamba kinachowasaidia wana bezi, kuna bezi wameitengeneza kwao, bezi yao nzuri iko nyumbani, na ukiwatazama ni moja ya timu ambayo bezi yake ni bora sana nyumbani.
Nafasi ya tano sasa hivi.
Sifikiri kama Pamba amepoteza mchezo hata mmoja nyumbani.
Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya vizuri sana. Ukiwaweka wenyewe utawaweka pia na Mashujaa ambao hawajapoteza nyumbani, utawaweka Azam, utamweka na Yanga ambao ni kati ya zile timu ambazo hazijapoteza mchezo nyumbani. Bezi yao nyumbani ya Pamba ndio ile ambao walikuwa wanayo pia msimu uliopita. Kwa hiyo wanachokwenda kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wana maintain ule ubora ambao wanao. Lakini kwa Mbeya City ni kwenda kuongeza kitu ili angalau waweze kutoka kwenye hiyo nafasi ambao wapo kwenda kwenye nafasi hii ya juu zaidi. Lakini kwa nini kwao sio pressure sana? Michezo miwili, wakifanikiwa kushinda michezo miwili wana uwezo wa kutoka hapo, lakini kazi itakuwa ku maintain sasa kubaki kwenye ile nafasi ambayo watakuwa wameenda huko juu, kwa sababu kila timu huko juu huko chini itakuwa inafanya vizuri. Kwangu mimi nafikiri ni moja ya timu ambao kipindi hichi wanatakiwa lazima wafanye kazi kubwa sana kurudisha saikolojia kwa wachezaji wao. Nimesikia mwalimu wao alisema ya kwamba kazi anaoenda kufanya sasa hivi ni kutafuta ule muunganiko mzuri wa timu, sababu anaona wanatengeneza nafasi lakini wanashindwa jinsi ya kuzitumia. Kwenye safu ya ulinzi wako vizuri, lakini wanaruhusu magoli ambao walikuwa hawatarajii kuruhusu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri yuko sahihi. Ukiwazungumzia pia hata JKT, ukumbuke mwanzo JKT nao walikuwa wa kwanza kabisa kusema kwamba wanaenda nao kuweka kambi ya Arusha kwa ajili ya kupita kwenye hichi kipindi hapa cha wiki mbili. Hizi ni timu ambazo hazijapoteza wachezaji wengi sana kwenda kwenye timu za taifa. Kwa hiyo nafikiri zina kazi nzuri ya kufanya kwenye kipindi hichi hapa ili zikirudi angalau ziwe na picha nzuri zaidi.
Ukijaribu kuangalia mbali na hao wote ambao tumewagusia, kuna KMC kwenye mechi 30 za msimu mzima ameshacheza mechi 16, maana zimebaki mechi 14, sio?
Yeah.
Kwenye 14 mara alama 3 pale 2, si ndio hivyo? 3 42, kama 42 hivi anazipambania 37 ambazo zimesalia. Kwa haraka haraka, matumaini yake kwenye kupambania kusalia ligi kuu, unamkatia tamaa au bado unampa nafasi?
Kwangu mimi kuanzia mwanzo yani kuanzia mzunguko wa pili ulipoanza niliona nafasi ya KMC ni ndogo sana ya kuona ya kwamba wana uwezo wa kubaki kwenye ligi. KMC ukiwatazama hapo sasa hivi wamekusanya alama 8. Hizi alama 8 walizokusanya KMC kwenye mechi 16 ni alama 8 ambazo walikusanya Ken Gold msimu uliopita kwenye mechi 15. Lakini Ken Gold walipokuja wakatafuta alama, nafikiri walikuja kuishia kwenye 18, 19 hivi, wakashuka daraja. Kwa KMC kinachowashtua ni kwamba huwaoni kama wanabadilika. Walivyofanya vibaya kwenye zile mechi za mwanzo wa msimu, walivyokuja kwenye kuziba mapengo kwenye dirisha dogo la usajili, hawakufanya ile kazi ilivyokuwa inatakiwa, kwa sababu kuna kazi kubwa walikuwa wanatakiwa kufanya, kwa sababu walishaona kuna aina ya wachezaji bado hawawezi kuisaidia timu yao kubaki kwenye ligi. Walivyobaki na wachezaji wale na kuuza wachezaji wao ambao walikuwa ni bora, nafikiri ilikuwa ni nafasi yao nzuri zaidi ya kufika hapa walipo. Kwao Prison ni sehemu ambao wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana kama wanataka kubaki kwenye ligi. Kwa Prison shida ni kwamba msimu uliopita alikuwa kwenye wakati huu wa kucheza playoff.
Playoff. Yeah.
Sasa hivi anabaki tena kwenye nafasi ile ile, inabidi afanye kazi ili atoke hapo au akubali kuwapisha wengine waje wakapande kwenye ligi kuu.
Haya, timu za Mbeya naona zinapambana kweli kweli pamoja na KMC. Shukrani sana. Tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi hapo baadaye.
Asante sana.
Ni mwendelezo wa ligi kuu NBC tulikuwa tunagusia hapo na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini, na tunakamilisha hivi nusu saa ya kwanza ya mshike mshike kwa hii leo. Tutakuwa na nusu saa ya pili punde tu mara baada ya mapumziko mafupi, na miongoni mwa yale ambayo nitakuja kujuza kwenye sehemu ya pili ya mshike mshike hii leo ni pamoja na haya. Memphis Grizzlies yapata pigo NBA, nyota wake Ja Morant kuwa nje msimu mzima. Na wadau wa soka nchini waona tija michuano ya FIFA Series kwa Taifa Stars. Ni mshike mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Maandalizi ya msimu wa tatu wa mashindano ya Kombe la Muungano yameanza rasmi huku ikitarajiwa kuanza Aprili 21 mwaka huu hadi 29 katika viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar vilivyopo kule Unguja. Akizungumza na Azam Sports, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu visiwani Zanzibar Hussein Ahmada amesema kuwa mashindano ya mwaka huu yatakuwa ni ya kipekee na yenye ushindani mkubwa yakishirikisha timu 8. Timu hizo ni 4 kutoka Tanzania bara na 4 kutoka visiwani Zanzibar, hatua inayotarajiwa kuongeza ushindani wa kuvutia mashabiki walio wengi zaidi kuelekea michuano hiyo.
Timu hizo zinapata nafasi kutokana na msimu uliomalizika, kwa maana timu ya kwanza mpaka ya nne katika upande wa Tanzania bara ligi ya NBC, na upande wa Zanzibar kwa maana visiwani ligi ya PBZ kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne. Kama ni hivyo basi timu tayari zimeshajionyesha na kujibainisha. Kwa upande wa bara, timu ya Azam FC, Singida Black Stars, Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Na utakumbuka kwamba timu ya Yanga ndio ambao walikuwa mabingwa wa msimu uliopita, mashindano ambayo yalichezwa kisiwani Pemba katika uwanja wa Gombani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa vipi kwamba timu hizo ziko hivyo. Na kwa upande wa visiwani, timu ya Mlandege FC, timu ya KVZ FC, Mafunzo Sports Club na timu ya Makumbi City ambazo zilimaliza nafasi ya 4 katika ligi iliyomalizika. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo tunatarajia zitakwenda kushindana katika mashindano haya ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 29 ya mwezi wa 4. Na mashindano haya yatachezwa visiwani Zanzibar kwa msimu huu pia, na tutatumia uwanja wetu wa New Amaan Complex kwa ajili ya kucheza mashindano haya. Kama nilivyosema, tutarajie mashindano yenye ushindani mkubwa, yenye hamasa kubwa kutokana na maandalizi yameshaanza mapema na aina ya timu ambazo zinakwenda kushiriki katika mashindano haya.
Na kwingineko, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimefanya mazoezi ya mwisho leo usiku kwenye uwanja wa Kigali Pele kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wao hapo kesho dhidi ya Liechtenstein. Mwenzetu Gift Macha ametutumia taarifa ifuatayo kutoka Kigali, Rwanda.
Naam, hapa ni uwanja wa Kigali Pele hapa Kigali nchini Rwanda, ambapo Taifa Stars itacheza mchezo wa kwanza wa kimataifa wa kirafiki wa FIFA Series dhidi ya Liechtenstein hapo kesho. Na muda huu ninavyokuambia kwamba kikosi cha Stars kinaendelea na mazoezi ya mwisho kujiweka sawa kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa na timu hii kutoka barani Ulaya. Tayari makocha walizungumza hapo awali, lakini kocha Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Ahmad Ali wako hapa kwa ajili ya kufanya yale ya kiufundi ya dakika za mwisho kuweka hali ya timu sawa kwa ajili ya mchezo huu, akikiri kwamba ni fursa nzuri kwa wachezaji kuweza kukutana na timu kutoka kwenye mabara tofauti, kuweza kupata uzoefu wa tofauti, lakini pia kuweza kujenga ushindani zaidi. Navyokuambia ni kwamba Stars itakwenda kumenyana katika mchezo huo wa kwanza wakipewa nafasi kubwa zaidi kutokana na historia ya timu zote mbili. Nyota wote waliofika hapa nchini Rwanda wameambatana na benchi la ufundi kwa ajili ya session hii ya mwisho. Lakini nini hasa ambacho kitakwenda kujiri? Kumbuka kwamba burudani yote itakuwa mbashara Azam Sports 1 HD kwenye picha angavu zaidi. Mimi ni Gift Alex Macha, hapa ni Kigali Pele Stadium, Kigali nchini Rwanda. Endelea kufuatilia mechi za FIFA Series kupitia Azam Sports pamoja na mitandao yetu ya kijamii kwa updates kwa kila wakati.
Tukisalia hapo, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Miguel Gamondi na nyota wa kikosi hicho Aishi Salum Manula wanaamini mchezo wa kesho dhidi ya Liechtenstein utakuwa na faida kubwa kwa timu na itawapa ladha tofauti ya kiushindani.
As I said before, for us it's an opportunity to continue to as a team.
Kama nilivyosema mwanzo, kwetu hii ni fursa ya kukua zaidi kama timu, kujaribu kubadili vitu vichache, kujitahidi kuimarisha kila eneo.
We start to change things, try to improve in all levels in the midfield.
Kwetu kitu cha muhimu ni kufanya vizuri ndani ya uwanja. Kama unavyojua, tunajaribu kubakisha mfumo ule ule tulipocheza fainali za mataifa ya Afrika pale Morocco.
And for us, the most important is to perform inside the pitch. As you know, we try to keep the same structure where we play in the final Morocco, and obviously we starting to bring some new players to try to test them, to improve and see what can happen.
Tunajaribu kuleta wachezaji wapya na kuwajaribu na kuwaimarisha kuona nini kitatokea. Ni wazi kuwa lengo letu na mipango yetu ni kwa ajili ya fainali za Afrika mwakani, lakini lengo kuu, na mnanijua mimi siku zote ni mshindani. Napenda kushinda na kupata matokeo. Kuimarika ni jambo jema zaidi.
Obviously, the goal and our vision is to the African Cup of Nations in 27.
Kama unapata na matokeo, tumekuja kamili na tutajitahidi kufanya tuwezavyo.
But one of the goals we have is always, and you know me, I'm a very high competitor. I want to get result, and even to improve is much better to get result. We come in very serious, we come in try to do our best.
Hii ni fursa ya kupata testi mpya tofauti na ile ambayo tumezoea, kwa sababu ni timu ambazo kwenye maisha yetu ya kawaida huko nyuma ilikuwa sio rahisi kama timu kama Tanzania tungeweza kufikiria kama tungeweza kuwa na hizo game dhidi yao za hizo timu za Ulaya, lakini kwa hiki ambacho FIFA kinafanya, nadhani kwa ajili ya sisi hapo tuko huku ambao tuko hatuwezi kufikiria tungeweza kupata opportunity kama hizo, nadhani kwetu inaendelea kutujenga na kutupa nguvu zaidi na kutufanya kwamba kile ambacho tunakiona kwa wenzetu kupitia television, namna ambavyo tunakuwa tu tunafanya analysis kwa kuwaona namna gani wanacheza na vipi wanakuwepo uwanjani, lakini kwa Hivi karibuni tumekuwa sasa tunapata huo uzoefu physically ambapo tunacheza naye, na hata kama ulivyosema mara ya mwisho ambao tulikuwa tumeshiriki kule Azerbaijan, tuliona namna gani ambavyo wenzetu walivyo, lakini na sisi pia namna ambavyo tulifanya. Kwa hiyo muda mwingine inaweza kuwa kama tulikuwa tunajidogosha kuona namna wenzetu tunavyoona, na tulikuwa tunahisi kwamba sisi na wao kama ni mbingu na ardhi, lakini namna ambavyo tulijumuika nao tuliona kwamba tunaweza kucompete nao na tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya mwanzo.
Nacho kikosi cha Liechtenstein kutoka barani Ulaya kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Kigali Pele huko Kigali, Rwanda, kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa FIFA Series dhidi ya Tanzania hapo kesho. Mchezo huo utakuwa wa kwanza kwa timu hiyo kucheza dhidi ya timu kutoka barani Afrika. Leo nizungumze na Philip Nkini kuelekea mchezo huo ili tusikie mtazamo wake kutoka kwake. Philip, karibu.
Asante kaka.
Tayari tumeona mkutano na waandishi wa habari na timu zote mbili zimezungumza leo wakijiandaa kuelekea kwenye mchezo huo. Tumesikia ambacho amekizungumza Gamondi, lakini pia Aishi Salum Manula. Mbali na kuwa ni mchezo wa kirafiki, nini unadhani kinapaswa kuwa nguzo ya maandalizi ama pengine sababu zaidi ya mchezo wa kesho ikiwezekana Stars ifanye vizuri?
Na ukiachana na kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini ni mechi maalum zaidi pia kwa mwalimu Gamondi. Nafikiri ni mechi yake ya kwanza akiwa amefanya selection ya kikosi mwenyewe. Yaani ukiacha ile alienda kwenye AFCON, kikosi kilikuwa kimechaguliwa na watu wengine na alikuwa hajakaa na timu muda mrefu. Sasa hivi ni timu ambayo ameichagua yeye, anaenda nayo kwenye mashindano. Kwa hiyo moja, itaonekana picha halisi ya jinsi ambavyo timu itacheza ikiwa mikononi mwake, kwa sababu kipindi kile angeweza akawa na excuse. Lakini kingine, kuna maingizo mapya kwenye timu ya taifa. Ukiangalia mfano Aishi Manula ni muda mrefu alikuwa hajaitwa timu ya taifa, sasa hivi ameitwa, amerudi tena kwenye mashindano. Mashabiki watataka pia kumuona, lakini pia ni maandalizi kwa ajili ya Stars kuelekea kwenye michuano ya AFCON. Yaani hata kama katikati kutakuwa kuna mashindano mengine yoyote yale, naamini mwalimu anachokiangalia hapa sasa hivi ni jinsi gani anaipeleka timu yake kwenye AFCON ya 2027. Na hichi anachokifanya ukiangalia kuanzia selection ya wachezaji aliochagua, kuna mchanganyiko wazoefu na vijana wengi. Nafikiri ni jinsi ya kuweza kupata ile cream ya kutengeneza wachezaji wake ambao wataweza kwenda nao kwenye hao mashindano ambao sasa daraja kwa Stars linakuwa tofauti. Kipindi kile ilikuwa ni kushiriki, tumeenda sasa hivi tumefika hatua ya 16 bora, ina maana daraja linakuwa tofauti sasa hivi, watu wanawaza robo finali, nusu finali na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kazi kubwa anayo sasa Gamondi ya kuhakikisha kwamba Stars inafika huko ambapo watu wana matarajio napo.
Kikosi hicho anafanya nacho vyema. Shukrani sana Nkini, tutapata saa mwingine kutazama hilo kesho.
Sana.
Kutakuwa kuna uchambuzi mzuri kabisa kuelekea mchezo huo. Muda huu tuangalie maoni yako ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kupitia swali ambalo lilikuwa linahoji FIFA Series Tanzania kutupa karata yake ya kwanza kesho dhidi ya Liechtenstein. Je, unatarajia kuona Taifa Stars ya aina gani? Tuangalie maoni yako na kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram Azam TV Sports. Don Balabala anajiita hivyo ama kizazi juaji. Haya. Hasa binafsi naona Taifa Stars ikienda kuonyesha mchezo mzuri na performance bora sana. Sina shaka kwa sababu naamini mbinu na mifumo ya mwalimu Miguel Gamondi, lakini pia kikosi kilichoitwa kinaleta matumaini ya kuonyesha ushindani mkubwa na kuinua Stars iliyo bora kama ile ya CHAN na AFCON iliyopita. Lakini Pierre anajiita hivi, anasema kutoka chuo cha TIA campus ndogo ya Mbeya, natumai kuona Taifa Stars yenye morali ya hali ya juu, wachezaji wakijituma na kupambana kwa pamoja ili kuweza kushinda. Na pili, hii timu ya taifa pinzani ni ngeni kwangu, lakini sio ya kuwabeza, so wacheze mpira wahakikishe tunashinda. Lakini Dr. Shadidu anasema nategemea kuona timu inayojiachia, sio kupaki basi. Nategemea pia kuona kocha akiwapa nafasi vijana ili kuwapima ukomavu wao zaidi. Nategemea ushindi. Ni maoni yake hayo. Tuangalie sasa ukurasa wetu mwingine, pasina shaka ni Facebook. Sasa tuone kile ambacho umetuandikia kupitia ukurasa huu wa Azam Sports. Safari Bakari anasema kutoka Katoro Geita, kulingana na timu tunayoenda kucheza nayo, nataraji Taifa Stars ikienda kwa kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini tusiichukulie kinyonge timu ya Liechtenstein, inaweza kutupa surprise, kila mtu akabaki anashangaa. Lakini Amos Emmanuel anasema Wanyashinge Mbogwe, kwa sasa niko Mwanza, nataraji kuona Taifa Stars ikicheza mpira mzuri kulingana na aina ya wachezaji wetu pamoja na kocha wetu. Nina imani kabisa tutashinda Taifa Stars mpya na itatuonyesha mpira wa kuvutia. Lakini anasema Yan Musa kutoka na anasema hajataja hapo kutoka wapi, anasema tu kutoka, anasema naiona Taifa Stars ikienda kuibuka na ushindi zaidi ya goli moja kwa kuwa mpinzani tumemzidi kwa kila kitu, pia wachezaji wanayo morali ya hali ya juu, kikubwa ni kuipa support timu yetu.
Ni maoni hayo ya wale ambao wametuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini nilikujuza hapo awali kuhusiana na taarifa ya maandalizi ya kikosi cha Liechtenstein ambacho kimefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Tanzania ambao utapigwa katika uwanja wa Pele pale Kigali, Rwanda. Huyu ni nahodha wa kikosi hicho alipokuwa akizungumza na mwenzangu Gift Alex Macha.
Tanzania is a team which play a little bit style of Europe.
Tanzania ni timu ambayo inacheza kwa kiasi fulani mpira unaofanana na Ulaya.
It's good tactical performance. They have good individual players and physical strong, and they play a really good ball.
Ina ubora mkubwa wa kimbinu, ina wachezaji wengi wenye uwezo binafsi na wana fiziki nzuri. Pia wanacheza mpira mzuri.
And yes, for our team it's important to be good in the match.
Kwa timu yetu ni vyema kufanya vizuri kwenye mchezo. Nadhani pia kwa timu yetu ni fursa nzuri kucheza na moja ya timu nzuri Afrika.
And I think it's for our team also a chance to play against a good African team.
Tanzania ni wazi wana nafasi kubwa zaidi kwenye mchezo huo.
Tanzania is clear the favorite so be part of the game tomorrow.
Ila pia tutapambana kuwa sehemu ya mchezo hapo kesho. Wachezaji wetu na watendaji wengine wote wana furaha kuwa hapa na kucheza dhidi ya Tanzania.
And our players and also our staff are really happy to be here to play against.
Tunafahamu ubora wa Tanzania, lakini tunaweza kucheza mpira, hivyo kesho itakuwa mechi nzuri sana.
We are a really small country. We only have 40,000 inhabitants.
Sisi ni nchi ndogo sana, tuna wakazi 40,000 tu.
It's absolutely, I look here smiling, but our players have a big, big heart, and I'm really proud to be the coach of them.
Naona unatabasamu, ila wachezaji wetu wana moyo wa upambanaji. Pia najisikia furaha kuwa kocha wao. Tuna wachezaji wengi sana wazuri.
We have a lot of really good players.
Since we arrived here, I think there is very good infrastructure here.
Tangu tumewasili hapa nadhani kuna miundombinu mizuri sana na mpangilio wote umekaa kitaalamu.
The whole setup is very professionally. It was easy for us as a team to adapt here.
Imekuwa rahisi kwetu kama timu kuzoea. Hoteli ni nzuri, chakula ni kizuri, hivyo mazingira ni mazuri kwetu kuwa hapa.
The hotel is nice, the food is very good level, so it's totally fine for us to be here.
Pia uwanja, tuna furaha kuwa hapa na kuwa na uwanja wa kucheza. Japo ni nyasi bandia ila tumezoea kwani timu zetu nyingi na wachezaji wetu wanatumia nyasi kama hizi kila wakati katika mazoezi, hivyo hakuna cha kulalamika.
Also the pitch, we're happy to be here and have a pitch to play on, and yeah, even though it's an artificial ground, we're used to that. A lot of our team players have also this pitch on a regular basis in their training setup, so nothing to complain about.
Ni nahodha huyo wa kikosi cha Liechtenstein akizungumza hai leo kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Nicholas Hasler ndiye ambaye alikuwa anazungumza hapo, yeye pamoja na kocha wake. Vikosi vya Aruba na Macau vimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kimataifa wa FIFA Series utakaopigwa hapo kesho kwenye uwanja wa Kigali Pele huko Kigali nchini Rwanda. Kocha wa Aruba inayotokea Caribbean Maverick Bermudez amesema wanapaswa kuzichambua na kuzifahamu timu zote vizuri kabla ya mechi zao, huku nyota wa timu hiyo Matthew Lentik akikiri kuwa itakuwa tofauti kucheza dhidi ya Macau inayotokea barani Asia.
I think as a coach, as the technical staff,
Nadhani kama kocha na mtu wa benchi la ufundi, mechi zote inabidi tuzikabili kwa usawa, kuzichambua timu nyingine na kuandaa timu yetu vizuri iwezekanavyo. Pia fursa ya kucheza na timu za mabara mengine ni nzuri kwa sababu utajaribu kucheza kwa aina tofauti, kwa sababu ni tofauti kucheza na timu ya Caribbean ama Ulaya na Afrika, kwa sababu kila timu ina tofauti ya kucheza. Hivyo inatusaidia kuendeleza wachezaji na kuzoea namna ya kucheza na timu nyingine. Hivyo ni nafasi nzuri ya kuendeleza wachezaji na pia kocha kuendeleza mikakati mipya ya kucheza na timu nyingine.
Our new playing style.
It's still football, so it's still 11 against 11.
Ni soka, hivyo inabaki kuwa wachezaji 11 dhidi ya 11.
Only the way the opponents are playing
Ila vile aina wapinzani wetu wa Afrika wanavyocheza ni tofauti na sisi.
some the African team is new for us in style for the Europe part.
Liechtenstein kutoka Ulaya tunafahamu aina ya soka, kwa Macau kidogo ni mpya kwetu.
We know the Europe game, and for Macau it's also relatively new.
Tulicheza dhidi ya Cambodia, hivyo tunadhani wanacheza mpira unaofanana kiasi kama vile timu nyingine za Asia zinavyocheza.
We played against Cambodia, so we think they play a little bit similar like all Asian teams do.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Mashindano ya ligi ya wanawake Dar es Salaam yameendelea leo katika uwanja wa Kinesi, ambapo katika mchezo mapema wa rangi tatu wamefanikiwa kwa lao kupata chochote na kutoshana nguvu na Mtoni Queens. Wamefungana magoli 3-3 kwenye mchezo huo.
Kipindi cha kwanza tulianza vizuri na timu ilikuwa inaonekana ina hali na spidi na kila kitu, lakini bahati mbaya hali ya kipa wetu leo haikuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia magoli mawili yote yaliyofungwa ni magoli ambayo yote ni ya golikipa. Kwa hiyo ile hali imewapelekea mpaka wachezaji wenzake wa ndani wote nao pia wakafa moyo. Kwa hiyo ilikuwa sio hali nzuri kwake Yesu ya leo.
Matokeo ya 3-3, mechi yenyewe inaonekana ilivyokuwa, ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo ligi sasa hivi ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo tumeanza tukafungwa goli 2, Tumetokea nyuma tukasawazisha zote mbili tukapata goli la tatu, lakini wapinzani wakapata penalty wakamaliza.
Mchezo haukuwa rahisi sana na wala haukuwa mgumu sana, ila mechi ni ngumu kwa sababu tunafahamiana, kwa tulikaziana, ila kwa jitihada zangu za mazoezi na uwanjani nikafanikiwa kufunga magoli mawili.
Mchezo ulikuwa mzuri, watu wameonyesha ushindani. Timu pinzani ni timu ngumu, alafu ukiangalia kwa upande wao walituzidi wao, kama uliangalia walikuwa wanapiga sana kuliko sisi. Mchezo wametupa mchezo mzuri, sisi wachezaji wetu wamepambana sana. Namshukuru Mungu hata tumepata hiyo pointi moja kidogo, wamenilinda, unaona. Na kuelekea mchezo ujao makosa yameonekana.
Katika mchezo wa jioni, Tanzanite Princess imepata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mbagala Queens, mchezo ambao ulishuhudia mchezaji wa kila timu akionyeshwa kadi nyekundu.
Mchezo leo ulikuwa mchezo mzuri, tumecheza vizuri, tumepambana. Sema ndo yote kwa yote ni matokeo ya mpira. Kuna kufungwa, kuna draw na kuna kushinda. Tumefungwa, tumekubali. Wapinzani wetu wametuzidi kutokana na wachezaji wao kidogo, watu wa mbele kidogo wana speed speed, kwa hiyo wametuzidi kimchezo, tumeruhusu magoli 4, wametufunga, ndo mchezo. Kwenye kiwanja cha mazoezi tutakaa na wachezaji, tutazungumza nao, tujipange kwa mechi ambazo zimebakia ili tuweze kufanya vizuri.
Mchezo wa leo kwanza tunamshukuru Mungu tumeanza salama, tumemaliza salama. Pia mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Utakapokosea wenzako ndo watakapokuadhibu. Kwa hiyo ni makosa tu madogo madogo ambayo tumeyafanya, umakini kidogo ndio maana tumepoteza.
Na kimataifa, mshambuliaji Mo Salah ametangaza rasmi kuwa ataondoka ndani ya klabu yake ya sasa ya Liverpool mwishoni mwa msimu huu wa mashindano ya mwaka 2025-26 na kuhitimisha miaka yake 9 ndani ya wababe hao kutoka Anfield. Salah mwenye umri wa miaka 33 ameitumikia Liverpool kwenye jumla ya michezo 435 na kufunga magoli 255 kwenye michuano yake yote ambayo ameshiriki akiwa na klabu hiyo na kushika nafasi ya tatu kwenye orodha ya wafungaji wa muda wote ndani ya klabu hiyo nyuma ya Ian Rush pamoja na Roger Hunt. Alijiunga na Liverpool akitokea AS Roma Italia mwaka 2017 na kushinda jumla ya mataji makubwa 8 ikiwemo mataji mawili ya ligi yani EPL, ubingwa wa Ulaya msimu mwaka 2018-19, Carabao Cup mara mbili na kadhalika. Wakati hayo akiendelea kwenye mpira wa kikapu, timu ya Memphis Grizzlies imethibitisha kuwa nyota wake Ja Morant atakuwa nje kwa msimu mzima uliosalia wa ligi ya kikapu nchini Marekani yani NBA msimu mwaka 2025-26, na hii ni kutokana na majeraha ya kiwiko cha mkono. Taarifa ya Memphis imesisitiza kuwa kukaa nje kwa Morant ni kumpa muda mzuri zaidi wa kupona majeraha yake na kurejea akiwa yupo vizuri zaidi, huku mpaka sasa akiwa na wastani wa kufunga alama 19.5 na kuchukua rebound kwa asilimia 3.3 na kutoa pasi saidizi kwa wastani wa 8.1 ndani ya msimu huu wa NBA. Ja Morant alivunjika kiwiko cha mkono wa kushoto kwenye mchezo wa NBA mwishoni mwa Januari mwaka 2026 baada ya kurejea dimbani akiwa ametoka kuuguza jeraha lake la mguu kwa wiki mbili akiwa nje ya mchezo wa NBA. Tugeukie sasa wachambuzi ambao wametoa maoni yao kuhusiana na kinachoendelea sasa, ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinashiriki mashindano ya FIFA Series wakiamini kwamba mashindano hayo maalum yatatoa uzoefu mkubwa kwa Tanzania kuelekea AFCON 2027.
Michezo ya FIFA Series ni michezo ambayo tunaamini itakuwa ina faida kwa upande wa Taifa Stars, na bahati nzuri pia katika hii edition ya pili ya FIFA Series Tanzania tumekuwepo tena kwa mara ya pili, kwa sababu tulicheza kwenye edition ya kwanza ya mwaka 2024 ambapo nakumbuka tulicheza na Bulgaria, lakini pia tulicheza na Mongolia. Tulifungwa mchezo mmoja na Bulgaria, tukashinda mchezo mmoja, na this time around pia tumeweza kushiriki. Ni michezo ambayo kama ambavyo lengo la FIFA Series lilikuwa mataifa ambayo yalikuwa au tunasema kwamba hayakuwa kwenye nafasi ya kuweza kucheza dhidi ya hayo mataifa mengine kutokana na umbali au mabara, inatoa nafasi ya timu hizi kuweza kukutana, kwa sababu hapa tutaenda kuchanganya tunasema utamaduni, kwa sababu kama ukiangalia kwenye aina ya timu ambazo tunazo hivi sasa, kuna timu ambazo zinatoka Amerika ya Kaskazini, kuna timu kutoka Asia kama Macau, lakini pia vile vile kuna Liechtenstein ambao wanatoka barani Ulaya. Kwa hiyo tutacheza na mataifa ambayo yanatoka kwenye mabara matatu tofauti, maana yake tutaenda kupata utamaduni wa tofauti, licha ya kwamba katika timu hizi ambazo tupo nazo ni timu ambazo zote sisi tumezizidi kwenye Ubora wa ranki za FIFA sisi ndio tupo juu zaidi, sababu hata Liechtenstein licha ya kwamba anatoka barani Ulaya, lakini wao ni wa 205 kwenye ranki, sio 110.
Yeah, ni mashindano mazuri ambayo lengo kwanza la FIFA ilikuwa ni kuhakikisha inakutanisha timu mbalimbali kutoka mabara tofauti ambazo inawezekana kwenye kalenda ya kawaida ya FIFA ilikuwa ni ngumu kuweza kukutana. Kwa hiyo maana yake inamsaidia mwalimu pia kuweza kujua namna gani ambavyo timu yake inaweza kucheza pale ambapo anakutana na wapinzani ambao wana tabia tofauti na mazingira ambayo yeye kayazoea. Cha pili pia ni sehemu mojawapo kuendeleza mradi ambao ulianzishwa kwenye fainali za AFCON. Moja ya shida kubwa ya timu yetu ya taifa Tanzania huko nyuma ilikuwa ni panda shuka za viwango vya wachezaji. Na unakuta collab hii ina wachezaji 10 wapya, inakuja nyingine kuna wengine tena wapya 10. Kwa hiyo kuna hapa tabu walimu waliopita kuweza kupata combination ya timu, kwa sababu combination inahitaji muda. Sasa kama kila collab ina wachezaji wapya, maana yake huwezi kuipata timu ambayo inaweza kuwa ni ya ushindani. Lakini kizuri kwenye collab hii wachezaji wengi ambao walikuwepo kwenye fainali za AFCON pale Morocco wamejirudia, ukiacha wale ambao wana sababu ambazo zipo nje ya uwezo wa kibinadamu kama majeraha kina Baka, kina Job, lakini pia sababu kama ya Msuva kushindwa kusafiri kwa sababu ya vita. Kwa hiyo hii itampa nafasi nyingine mwalimu kwenye michezo miwili au namna gani ambavyo anaweza kaendelea kutengeneza combination zaidi. Lakini pia tunacheza na wapinzani wawili. Ukiwaangalia wote kwa ranki ni wadogo, lakini wanatoka Ulaya. Moja ya faida ya mataifa ya Ulaya ni kwamba wachezaji wao wengi wanatoka kwenye misingi. Kwa hiyo mwalimu pia anaweza akaa na test baadhi ya plan. Nikicheza na timu ambayo maybe wao wanakuja kujilinda zaidi, nitakuwa na plan gani na wachezaji gani ambao wataswitch kwenye hiyo plan. Lakini pia nikicheza na timu ambao hawa wanashambulia sana, mimi nikitaka kujilinda najilinda kwa namna gani? Kwa hiyo ni faida ambazo unazipata kukutana na wapinzani ambao wametoka mataifa tofauti tofauti.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukamilishe japo kwa kukujuza miongoni mwa yale ambayo nimekujuza hii leo, japo kwa kumbukumbu tu ni pamoja na haya. Mradi wa shule ya soka ya Yanga wazidi kutanua mbawa mchakato wa kusaka vipaji kwa vijana wanoga. Uongozi wa klabu ya Simba hauna mashaka na ubingwa msimu huu, mashabiki waaswa kuwa bega kwa bega na timu yao. Na Memphis Grizzlies yapata pigo NBA, nyota wake Ja Morant kuwa nje kwa msimu mzima. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.